Na kaugali ama nini anampa ni asubuhi. Mimi nimekuja tuongee mambo ambao najua hata wewe umeiona. Wewe umeona kitu kanisani? Umeona kitu church? Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu umeona pale, kuna kitu umeshuhudia jana. Jana. Let me tell you the truth, you people. Hii kanisa tunapozidi kuendelea, sio pande zote complete. Kama wewe ukiona kama kashida mahali una ile hali ya kureact negatively, basi utajioneanga. Hii kanisa kuna mama atakuja nguo ikiwa juu ya kamagoti hapa. Hii kanisa itaingia watu wengi sana. Kama wewe unakwaruza na tumambo tumambo akili unakwaruswa kama leader utakwaruswa basi. Saa hii nikiwa hapa kwa hii madhabahu naonaga mambo mingi sana. Ingine nanyamazia naenda kuo. Kama uko hapa wewe kazi yako ni kuangalia tu negative things, negative, negative, maubaya maubaya, hautadumu. Maubaya iko hata kwako wewe nyumbani tukiona ni mambo yote mazuri. Nyinyi wengine hapa si mna wagonjwa. Wengine mko na nini? Wengine hata ukienda nyumba ya mwingine hapa mikorofia iko hapo ya jana makoro. Lakini ataenda ang'are. Sasa muende na mtu nyumbani saa hii ni mshirika, ameingia kwako na sababu fulani, anakuta sahani haijaoshwa. Sinaosagwa ni venye alikuwa na haraka asubuhi. Ona ndatheraga, ĩ ruo ndĩronio na gĩgĩthiomithia hau. Iwe ndeto rĩu waeri. Mwamwangi sasa, wewe ukisikia Reverend venye aliongea? Hukusikia wewe. Wewe hukusikia ni kama alikuwa analenga fulani. Huyo. Wewe hukusikia? Hata laini hizo ulisikia, hizo laini zote zilishuka, hukusikia zililenga wapi? Hiyo kanisa tukiwa na fulani tunafikiria venye tutakosa kuenda. Na hata wewe tunataka kukuokoa. Hata wewe tunafikiria venye tutakuokoa. Huyu asipokuwa serious hata haambiwi huyu mwingine ni nani, lakini huyu mwingine huyu anamwambia tukiwa watu wengine wawili tunasikia ni kama naye anasema kwani nini shida? Ehe. Kama huyu sio mwerevu amwambie basi niachie hiyo mambo nitao. I pray to know what you are telling me. Wewe uone ile maisha tunaishi na tuko kwa hiyo kanisa. Hii kanisa huwezi badilishwa maisha na mwaka moja ama mbili ama miezi tatu. Mimi niliokoka 2009. Wewe tulijuana lini? Unajua kuna mtu anakuja hapa anasema haoni Mungu. Wewe nikikujengea geti 2009. Nikapitia huko kote miaka hiyo yote. Mimi nimekuja kujulikana na hapo 2018 na hapo 2019 2020. Hapo. Where was I there? Muda huo wote nilikuwa wapi? Where was I? Nilikuwa kuundwa na Mungu. Yesu mlimjua na 12 years. Alikuja kutokea na 30. Kutoka 12 hadi 30 alikuwa wapi? Alikuwa wapi? Bwana Yesu asifiwe. Wamwangi, hivyo ndivyo kunaendaga Eroda. Ukikosa kujichunga, watu wenye wanainuanga kafara baya sio lazima watume maroho, wanaweza kuja kwao physically ama kwako physically. Kiwa kiongozi usikilize maneno, usikilize maneno. Na wao wakikwambia hawadhani wanafanya vibaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawadhani wanafanya. Wao wako sawa, hata wakienda nyumbani wanaendanga. Kai, unajua nini, nimeikutana na watu fulani kwa njia. Nimeikutana na mimi, ngoja nikwambie hata stage. Nikute mtu anaenda ukahaba na ni mama ya wenyewe najuaga. Niende hoya nikute mzee anaenda kwa kuona na bibi ya mtu mwingine. I normally know. I normally know. Mimi nikienda mahali tukutane na wewe, mimi najuaga huyu mtu ameenda wapi. Hata mshirika wa kanisa nikutana naye Kizito Hoya akienda lazima niitishe. Mimi ni mtu ambaye na manabii. Niko na laini zangu mimi. Yaani Mungu, niko na uwezo wa kuuliza Mungu ameenda wapi. Mungu ako na uwezo wa kunirudishia pande zote. Yaani na yenye ananiambia finally lazima aniconfirm. Afanye his confirmation to me. Bwana Yesu asifiwe. Hizi kafara mkiwa viongozi lazima mjihadhari, sababu wewe unaona mama hii kanisa anatumikaga ama mtu mwingine na huko nje ni wa kanisa fulani anatumikaga, lakini unakosa kuelewa setani ni setani. Atakwambia hiyo kanisa mahali imefika sasa inabidi utoke, ni kama ngoja nikwambie, na unamsikia Ati na wakati huo wanakuja wakati uko mwisho kabisa. Wakati uko mwisho, wakati uko mwisho. Shetani anakimbiaga sana ku solve the problem. Ni yeye the fastest to solve the problem. Yaani kama kuna mtu faster ku solve the problem ni Shetani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kunaendaka hivyo mzoroge. Kafara inainuliwa ya mdomo, inainuliwa, finally unakuta maisha ya mtu imemalizi. Na mtu alikuwa na upendo wa kwanza unaanza kuatachiwa. Bwana asifiwe. Na unaanza kuguzaguza. Maandiko inasema usiseme maneno ya hii, inasema hivi. Hii ni maandiko, sio mimi nasema. Mhubiri 5:2. Usiseme maneno ya ujinga kwa kinywa chako. Maneno ya ujinga ni kama magani? Naongea na leaders. Maneno ya ujinga ni kama magani? Haya haya. Eroda, maneno ya ujinga ni kama magani? Si ni Biblia imeandikwa upumbavu na ujinga. Maneno ya ujinga ni kama magani? Ni neno lote ambao ni la kumali, ni neno lote ambao ni la kufinyilia mtu wa Mungu ama kitu iko ndani ya mtu wa Jehova. Are you getting that? Sababu ile neno ni neno chungu, neno inakaa ni maneno ambayo ni ya kumaliza, sio ya kuje. Are you getting that? Usiseme maneno ya ujinga kwa kinywa chako. Ujinga ni kusema lazima katika ulimwengu wa roho kila mtu aerefuke. Wakati wote anaongea mambo ambayo inasaidia hata kona zingine. Bwana asifiwe. Maneno inajenga, maneno inafaidi. Haleluya. Maneno ambayo maana inasema wala moyo wako usiwe na haraka kunena mbele za Mungu. Usiwe na haraka. Hata hii kanisa kuna watu wanakuja wanasema ni mara tu ya kwanza, Sunday ya kwanza anakuta sifa mzuri, Mungu anaongea, anaharakiza kusema nitakuwa na shiriki hapa. Sometimes naambiaga watu relax. Usije ukasema maneno ingine ikuumiza faina na hakuna haraka ilikuweko pale. Bwana Yesu asifiwe. Ni mambo ambayo lazima, okay, unasikia mtu anakula nadhiri ama anaongea maneno kwa haraka. Ile maneno anakuja tena anaanza kucheza nayo. Bwana Yesu asifiwe. Maana inasema usikimbie kusema maneno kwa haraka mbele za Mungu. Kwa hivyo sio mbele ya nani? Kwa hivyo Mama Mbui, hawa Samadi Kafesha, wakati watu wanaongea mahali kuhusu kanisa, kuhusu mambo ambao hata ingine sio ya kujenga, wanasemanga mbele ya nani? Njoroge, Reverend ama Mungu? Kai. Pastor, unajua kuna watu wakiongea na hapo na hapo huwaga wanadhani kuna mahali wanadhuru Reverend Njoroge. Hapana. Hiyo kitu unapanda si utavuna. Sababu unapanda mbele ya nani? Are you getting that? This is why nilisema asubuhi nikasema lazima tujue Mungu wenye tunaombaka hapa ni Mungu aina gani? Is a very good God. Bwana Yesu asifiwe. Inasema kwa maana Mungu yuko mbinguni. He is there. Na wewe upo chini. Imagine hao watu wawili, kitu chote kiko juu yako, jihadhari hiyo kitu. Unajua kitu iko juu yako inaweza kuoga, na ndio unasikia au unasikiaga mguu wa Mungu ndio tuko duniani. Kitende yake hii mguu hii Njoroge. Na hii kidole tu. Akiamua kugonga Njoroge, hahitaji kugeuka sana. Njoroge ako na uwezo tu wa kuinua ile kidole na hainui. Na wewe ujikute ukiumia maishani. Kidole, mguu wake uko hapa duniani. Mkono wa left unakuwaga wapi wa Mungu unajuaga? Mkono wa left mpaka saa hii unajenga jehanamu. Yaani saa hii ni plaster ina left peke yake inajenga jehanamu. Na jehanamu watu watachomwa na kuni kabisa. Si hizi ati gazi. Jehanamu ni kuni zitachoma watu kuni.